Eh? Watoto lazima wakule regardless of where we are, regardless of whatever means we are using. Bora watoto
Nini na feel that niko in love with this. Look at what Diana Bahati is doing. Guys, nikiangalia Diana Bahati ako ushago mashinani pale, anajaribu kupika hata kama moshi inampiga aje, anasema I have to show the people that mimi ni mwanamke bomba, mimi ni wife material. Mm? Akai kama vile naonanga some people, let me use some people or some celebrities or let me use even those ladies from Nairobi. Yule mtu akifika kwa ushago atakangi, anajikeep na ile class, hataki kuingia kwa hiyo jikoni. Mm? Hataki kuguzwa na hiyo moshi. I think you are trying to get me, guys. Not even that, unakuta wasichana wengine unakuta mtu ni kama anaogopa kuingia kwa ile jikoni ya ushago, lakini sasa huyu unamuona kuleta sijui nini hiyo anasonga hapo, yani anapambana na hiyo moshi, anasema ni lazima nipiganie wanawake wangu, ni lazima nipiganie, ni lazima nijionyeshane that hata kama ni wapi, ni lazima nifanye hiyo kazi. Mm? Huyu mwanamke anakuanga na roho ingine, roho ingine mzuri sana. Mm? Tuongeeni tu ukweli, ako na roho ingine mzuri sana, roho ingine ya kiajabu. Mm? Huyu hata bila ile ya kusema acha nijionyeshane that mimi ni wife material, already according to the character, according to the way she does, tunajua this is a wife material. Mm? Tunajua Bahati yako na mwanamke. Mm? Hata kama watu tunasikianga wakisema, oh, Diana is older than Bahati, Diana is older than Bahati, hiyo haijalishi, lakini hebu jaribu kuangalia venye hawa watu ishi. Hebu jaribu kuangalia hawa watu hata wakifanywa nini bado wao wamesimama. Na unajua ni kwa nini? Sababu ya kukuwa na mwanamke mwenye anaelewa. Guys, I love this. Guys, I love this. Mm? Hii nayo nimependa, guys. Mm? Yani iko na funzo ingine that uweke ucelebrity nyuma, upambane na hali yako mashinani. Anyway guys, sikuwa na mengi ya kusema, nawapenda sana tena zaidi and let continue subscribing, viewing and sharing. Thank you so much, nawapenda sana tena zaidi, barikiweni sana.